Baada ya kuwa magumzo mtandaoni kwa muda mrefu kuhusiana na tukio la Clatous Chota Chama aliyomchezea mchezaji wa Ruvu Shooting katika mchezo dhidi yao ambao ulichezwa katika uwanja wa Chamazi, leo kamati ya usimamizi na uendeshaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya TPLB imetangaza rasmi kumwadhibu Clatous Chota Chama kwa kumfungia michezo mitatu sambamba na kumpiga faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Hiyo inatokana kwa kumfanyia madhambi au kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting Abal Kasim Suleiman, tukio ambalo lilizua mtafaruku mtandaoni kiasi kwamba Chama ilifikia hatua akajibizana na mchambuzi wa soka Jemedari Said Kazumari na kudai kwamba amekuwa akikuza mambo. Taarifa ya bodi ya ligi inasomeka hivi: Mechi namba 222 Simba Sports ambayo ilishinda goli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezaji wa klabu ya Simba Sports Clatous Chota Chama amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa klabu ya Ruvu Shooting Abal Kasim Suleiman, tukio ambalo lilitokea wakati wachezaji hao hawagombei mpira, jambo lililosababisha mwamuzi wa mchezo ashindwe kuona. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 ibara ya 5 na kanuni ya 5 ibara ya 2 ya Ligi Kuu Soka kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Ikumbuke kuwa Simba wamebakisha michezo miwili waweze kumaliza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini baada ya adhabu hii ni kwamba Chama atakosa michezo miwili ya kumalizia ligi na atakosa mchezo wa ufunguzi wa ligi, mchezo ujao, ambapo sasa unaweza kusema Chama msimu wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni umemalizika rasmi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.